Baada ya mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko kuwasili eneo la soko la simu 2000, wafanyabiashara wamemtaka aondoke. Hatua ya kumfukuza kiongozi huyo inatokana na kile walichodai hawana imani naye katika kushughulikia changamoto yao.
Kwa majina naitwa Godfrey Fidelis Mapesa, ni mwenyekiti wa usafirishaji huku simu 2000 Masaki, upande wa madereva na makondakta. Unajua hili swala linaonekana ni kama la wafanyabiashara, lakini ili swala linatugusa hata sisi upande wa usafirishaji, ina maana madaladala. Sasa hivi wameamua kutuvunja nguvu kabisa, ina maana ruti ya simu 2000 LATRA hawatoi. Nini ina maana? Kwamba kauli iliyotoka kwamba simu 2000 sasa hivi haipo. Sasa basi, hili swala sisi tunategemeana kwamba wasafirishaji na wafanyabiashara tunategemeana. Sasa kwa nini hawatoi TLB za njia hii? Inamaanisha moja kwa moja kama simu 2000 inakwenda kufa. Sasa basi, sisi kama wasafirishaji na wafanyabiashara tumeungana kwa sababu hili eneo tumekuja hapa toka 2014. Tumeletwa hapa, tumehamishwa kutoka TANESCO kule. Tukaletwa hapa tukaambiwa hii ndio eneo sehemu sahihi ya nyinyi kuwepo. Na TLB zikatoka za simu 2000. Sasa hivi TLB hazitoki. Sisi tunachoomba watuachie stendi yetu, watuachie soko letu, kwa sababu wafanyabiashara na usafirishaji tunategemeana. Maeneo yako mengi ya kuweka karakana, tuna chuo kikuu pale, eneo liko kubwa, tuna ufi pale, eneo liko kubwa, hali ya hewa hapa kuna nafasi. Wawape hao dati waendelee na taratibu, na wananchi ambao sisi ndio serikali, serikali ni wananchi, ndio sisi. Watuachie eneo ambalo sisi tushawekeza, lishapendeza, watuachie tuendelee na maisha. Lakini hivyo wanaofanya wanatukosea. Na kuja kwenye swala mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya alituita ofisini kwake, tukaenda, tukakubali wito kwenda. Tumeenda siku ya Jumanne. Jumatano akatuuliza kwamba muda gani nije, tukamwambia saa 8 mchana njoo mheshimiwa. Hakuja. Ijumaa hakuja. Jumamosi hakuja. Jumapili, unajua taaruki zote sometimes zinaletwa na serikali kwa sababu wananchi wanasubiri kwamba mgeni atakuja au mheshimiwa atakuja, haji. Kwa hiyo nini wafanye ili haje? Ndio haya yanayotokea.
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu, kunapotokea vuguvugu wasisubiri mpaka watu waandamane, waje viongozi ambao wanaotakiwa kuja waje. Kwa hiyo serikali yetu iwe sikivu kwa wananchi wake. Tunaomba soko letu watuachie. Mama, naomba usikie kilio hiki. Wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio amiri jeshi, unaweza kusema kwamba eneo hili hapana, waachieni wananchi wa hali ya kawaida waendelee na maisha yao. Kama utakuja wewe, haje waziri mkuu. Kama hajakuja waziri mkuu, basi haje hata katibu wako mwenezi ambaye ndiye alikuwa mkuu wa mkoa na aliyotulasimisha sisi hapa, ili eneo lenu ndio sahihi. Ni hayo.